Tarehe 6 Agosti 2023 ndio siku ya Simba Day kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na hapa ni Mo Arena Bunju, uwanja ambao Simba unautumia kufanya mazoezi. Na hili ndio basi la klabu ya Simba likiwa linawasili hapa kwenye viwanja vya mazoezi tayari kwa ajili ya kufanya mazoezi haya kujiweka sawa kuenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos kwenye uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Basi ndio hili la klabu ya Simba linawekwa sawa hapo kwa ajili ya kushuhudia wachezaji ambao watateremka hapo. Tayari mkutano wa kiufundi kati ya makocha, wachezaji pamoja na wanahabari umefanyika. Tukashuhudie wachezaji hao ambao watakuwa wakiteremka katika basi hilo. Kocha Daniel Cadena, kocha wa magolikipa ameteremka hapo. Benchi la ufundi ile ambalo linaanza kushuka. Meneja wa timu pia anaonekana hapa akiteremka, ili benchi la ufundi ndio ambalo limekuwa la mwanzo kabisa. Kocha Robertinho, meneja, lakini pia kocha wa magolikipa. Salamu na baadhi ya wazee ambao wanapatikana hapa Mo Arena Bunju tayari kwa kuanza mazoezi. Huyu ni Fabrice Luamba Ngoma, ingizo jipya katika dirisha hili la usajili akitokea Al Hilal. Dennis Kibu, huyo hapo anaonekana hapa. Kenneth Juma pia nahodha wa timu. John Raphael Bocco anaonekana hapa ameteremka kwenye basi akiwa anaendelea bado kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Huyu ni Willy Somba Onana, Chef Fondoh Malone naye ni mmoja ya nyota ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuanza mazoezi ya kujiweka sawa kabla ya hapo kesho katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos. Huyu ni Saido Ntibazonkiza, nyota huyo top scorer wa msimu uliopita akifungamana goli 17 sawa sawa na Fiston Kalala Mayele. Mohamed Musa huyo yuko hapa na yeye nyota kipa nambari 3 tunaweza kusema hivyo, yuko hapa pia. Ni nyota mbalimbali wakiwa wameingia kama maingizo mapya katika dirisha hili la usajili. Tumeshuhudia hapa Willy Somba Onana, Chef Fondoh Malone, lakini pia Fabrice Luamba Ngoma. Bado wengine wako ndani ya basi hapo. Tuendelee kuona ni kina nani ambao wanaendelea kushuka hapo kwa ajili ya kwenda kuanza mazoezi hayo. Huyu ni Ali Salim, golikipa wa Simba, ambaye kwa msimu uliopita baada ya Aishi Salum Manula kupata yale majeraha, lakini yeye akaonekana kuhimili katika milingoti ile ya klabu ya Simba. Tukiwa tunaendelea kutazama hapa wachezaji hao ambao wanaendelea kuteremka katika basi hili, nikwambie habari za Bob Park Latest Movie and Series. Wanauza movie mpya pamoja na series mpya za mwaka huu. Maduka yao yako pale Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza wana matawi yao huko. Lakini pia Ujiji Broadcasting Academy ni chuo ambacho kinatoa kozi za uandishi wa habari. Wanapatikana Kigoma mjini, fomu zinapatikana chuoni, jengo la shirika la nyumba la NHC ghorofa ya 3. Fika hapo kwa ajili ya kupata kozi hizo za uandishi wa habari. Naam, bado tunaendelea kusubiri wengine ambao wamesalia ndani ya basi hilo kwa ajili ya kuteremka kwenda kuanza mazoezi ya kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo wa kirafiki hapo kesho dhidi ya Power Dynamos. Na ikumbukwe kama Power Dynamos akishinda mchezo wake wa hatua ya awali kwenye ligi ya mabingwa, watakwenda kukutana na Simba kwenye hatua ya pili ligi ya mabingwa. Kwa hiyo wanakutana hapa kwenye mchezo wa kirafiki Simba Day. Kama ikitokea wakishinda kwenye mchezo wa awali, watakwenda kukutana na Simba kwenye hatua ya pili kwenye ligi ile ya mabingwa. Huu unaweza kusema ni kama mchezo wa kupimana sasa, ili kama ikitokea watakapokuja kukutana kuwe sawa sawa.
Inaonekana hapo ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, akiwa anaendelea hapo na kujiweka sawa, anafunga kamba za viatu hizo kwa ajili ya kuteremka kwenda kuanza mazoezi ya kupasha misuli chini ya kocha Roberto Oliveira. Nikukumbushe, Simba walienda kuweka kambi kule Uturuki ya pre-season kabla hawajarejea hapa nchini. Naam. Tayari tumeshuhudia nyota kama yule Somba Onana, lakini pia Shefondo Malone, Fabrice Luamba Ngoma wakiwa wameteremka hapa, John Raphael Bocco, Kenneth Juma, Dennis Kibu na nyota wengine baadhi ambao wameteremka. Wapo wengine ambao tunasubiri kuwaona hapa wakiwa wanaendelea pia kujiweka sawa kwa ajili ya kuteremka kwenda kuanza mazoezi haya.
Anayeshuka hapo ni team msaidizi, team captain msaidizi Mohamed Hussein Shabalala,
Huyo ni nahodha Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe akiwa anateremka hapo.
Zimbwe Junior. Jimson naye ameshuka hapa tayari Duchu kama kawaida ameshuka naye.
Jimison Steven Mwanuke akiwa amepiga dongo. David Kameta Duchu pia akiwa ameteremka hapa.
Idi Chilunda sajili mpya huyo Tanzania.
Shabani Idi Chilunda, nyota mpya ambaye amesajiliwa katika dirisha hili dogo mwishoni mwishoni pale tulishuhudia naye akiwa ametambulishwa pamoja na kina Hussein Kazi na nyota wengine kwenye club hiyo. Tumeshuhudia hapo, lakini bado wengine wako ndani. Hatujamuona bana Luis Jose Miquissone atashukaje, muda mrefu kweli kweli. Tumesubiri kumuona namna ambavyo Luis Jose Miquissone atateremka hapa. Naam, nadhani wanakaribia sasa, tuone nani anashuka hivi sasa.
Huyo naye anashuka.
Kaa hivyo hivyo mwanamichezo, endelea kusubiri. Wewe ukisubiri na mimi ndivyo ambavyo naendelea kusubiri kuona ni kina nani ambao wamesalia katika basi hili. Tuendelee kuona. Nao ni kama wamegundua tunawasubiri, wanaendelea kujivutavuta na sisi hatuondoki, hatutoi kamera mpaka tuwaone, mpaka washuke. Naam, huyu ni beki Henock Inonga Baka, lakini pia anaonekana hapa Sadio Kanouté, jezi nambari 8 mgongoni.
Huyu ni Inoki Nonga Varane Baka shuka pamoja na mazoezi Menya Sadio Kanute, Sor Kapama number 6, Moses Phiri, General Phiri,
Nasor Kapama kiungo huyo. Moses Phiri amerejea kwa muda mrefu baada ya yale majeraha ambayo alikuwa ikimsumbua. Hussein Kazi huyo hapo na yeye ameonekana hapa.
Kramo, usajili mpya nao Simba wanamtarajia mengi kutoka kwake.
Aubin Kramo, usajili mpya ambao umefanywa kwenye dirisha hili dogo la usajili, ameonekana hapo nyota huyo Aubin Kramo, Hussein Kazi, Moses Phiri, General jezi namba 25 mgongoni, naye amekuja hapo kwa ajili ya kuendelea na mazoezi. David Kameta Duchu, Shabani Idi Chilunda pia ni nyota ambao tumewashuhudia hapa kwa siku ya leo wakiteremka kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Chama pamoja na Jose Luis Miquissone nao wapo tayari kwa ajili ya
Huyu ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, akiwa ameongozana na Peter Banda, meneja kitengo cha habari na mahusiano, akiwa huyu ni Luis Jose Miquissone, jezi nambari 10 mgongoni, mwamba huyo hapa akiwa amerejea kwenye klabu ya Simba, ikiwa ni mmoja wa usajili ambao uliteka vichwa vya habari kweli kweli kutokana na taarifa za kurejea kwake akitokea kwenye klabu ile ya Al Ahly. Ni nyota ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa, akatimkia kule Al Ahly, lakini amerejea tena. Ni mmoja wa usajili ambao wana Simba wengi walikuwa wakiulilia. Shomari Kapombe huyo hapo, Baba Esther show me the way, naye ni moja ya wachezaji ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuendelea na mazoezi kabla ya kuonekana hapo kesho kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamos. Jean Baleke nyota huyo hapo, mmoja ya wachezaji ambao walijiunga na Simba katika dirisha dogo la msimu wa 2022-23 katika dirisha dogo ile na kufanya makubwa kweli kweli.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tulipo ni uwanja wa Simba Arena, uwanja wa Simba huu, sehemu ambapo klabu ya Simba wamefika hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos. Mchezo huu ulichezwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Huu ni mchezo maalum na mchezo wa kirafiki kwa ajili ya Simba Day. Kama tunavyojua, Simba Day ni sikukuu ya mashabiki wa Simba ambayo hufanyika kila mwaka kwa ajili ya kuwaonyesha mashabiki wachezaji ambao wametoka katika klabu ambao kama unavyoona hapo wanafanya mazoezi madogo madogo, tunaita safagwe. Unamuona Feitoto yuko kati pale anajitahidi kutafuta mpira na kuweza kuupata. Kiunga sasa hivi kaingia. Yes, tuone anasaka kwa dakika ngapi kwa ajili ya kupata mpira huo, pasi ya kupotea kwa Saido Ntibazonkiza. Lakini kama ukitazama vizuri, jezi namba 10 pale Kabolo na yeye ndo anaingia
Piga maiki.
Kocha pamoja na baadhi ya wachezaji kupata kufahamu wao wamejiandaa kwa upande wa mpira, kocha alisema wamejiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya mchezo.
Yule ndo Onana kule.
Sasa ni kama ulivyofahamu, jezi nambari 16 iko na Joshua Cheng Nyango, wakati pia Hamisi Abdalla jezi nambari 13 na Said Hamisi Jamila Nambari 8.
Sasa hapo ushapiga kati za watu wengi. Unasikia? Yaani cheza na mchezaji mmoja. Unaona vile Onana anapiga piga jab, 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 kamata, pita naye, mwangalie.
Golikipa
Yaani hapo akicheza moja kwa moja unapata pasi. Changamka, sogea usije kutakataka. Kocha akianza mazoezi yake hapo, yule pale anza na yule.
Alikuwa Aish Manula, lakini pia
Kutoka hapo move kwenda kule kule.
kwa mamia ya mashabiki wa Simba Sports kuona golikipa wa leo hapa Simba Arena. Sijafanikiwa kuona golikipa, sura mpya ya golikipa, lakini tusubiri hapo kesho, huenda kuna surprise kwa ajili ya mashabiki, huenda kesho akatangazwa golikipa. Subiri tuone, huenda akatangazwa golikipa.
Pale kwa mtandao.
Sura mpya.
Sasa sasa. Unasema nini? Moses wale. Sina tapigwa 20 wewe. Hiyo never. Hamisi. Vipi ni vita? Acha mkono usinitulia kwanza mpira uanze kwanza. Subiri sasa unapata mpira pako wapi? Sasa sogea sasa. Oh, amekubali fine.
Jamani, kasi gani mimi nimekimbia sasa.
Kaka filimbi tunaingia kwa filimbi sio makofi.
Anza mpira.
Hamisi tena mimi tena. Sasa haijafika niingie mimi.
Anza huko huko, anza huko.
Bado. Hamna ushikaji.
Hamna ushikaji, hamna ushikaji.
Ujumla na nani hiyo? Angekuwa mzamilo.
Mbali. Hamna ushikaji. Mbali.
Sawa sawa. Naruka.
Kesho tena.
Ilikuwa inaingia lakini.
Wao
Wanakutana na Boko.
mtazamaji, hao ndio Simba Sports Club.
Kuna muda nilisahau jina la Ali Salim. Yaani kila nikikumbuka. Yaani sielewi. Nikataja. Kwa hiyo kipa na tutamcheza tu Simba Day.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.